Naitwa Idi Pastori Rutanganevi. Mimi ni mwenyekiti wa ukoo wa Abaramba ndani ya wilaya ya Ngara. Juzi siku mbili zilizopita nilipokea taarifa ambayo haikunifurahisha kama kiongozi wa ukoo wa Abaramba. Kwanza kabisa sisi tuna makoloni yetu ambayo yapo yaliyoachwa na chifu wetu Baramba, tunayaabudu kama sehemu ya makumbusho yetu ambayo yanapaswa kutumiwa na familia ya Baramba au ukoo mzima wa Abaramba. Ikiwa kuna mtu ambaye si ukoo wa Abaramba akiingilia, tayari ni tatizo kwenye ukoo wetu, ikiwa hatuna nasaba yoyote naye.
Kwa majina naitwa Felix Nilema. Mimi ni mzee miongoni mwa wazee walionitangulia ambao tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza swala ambalo limejitokeza ambalo linahitaji wazee kupitia ukoo wa Baramba kuwe na tamko ambalo litasaidia kuelimisha jamii kuhusiana na swala la utawala wa kichifu. Utawala wa kichifu kwa hapa Ngara unaanza miaka 1600. Humo katikati kuna watawala wengi wamepita. Sasa mimi nimepata swala hili kwamba juzi kulikuwepo na mkutano wa hadhara sokoni ukimtayarisha mbunge kuja kusimikwa kuwa chief wa Ngara. Swala hili limenisikitisha kweli, lakini humu katikati alinipigia simu na nikampokea, na akawa anaeleza kwamba yeye anachohusika nacho ni kwamba koo mbalimbali zimekuwa zikimuita kwa ajili ya kuwapa mawazo wakati wakiwa na mikutano yao. Hajasema kwamba yeye anataka kuwa hajataka kuwa chief, ingawa katika mazungumzo yalikuwa yakiendelea inaonekana kwamba mipango ipo na alikuwa anatarajiwa kuwa chifu wa Ngara kwa kusimikwa rasmi na koo hizo ambazo aliwahi kuzitembelea. Na kwa sababu hiyo mimi nikasema kwamba swala la uchifu si swala la kusimikwa na watu wote. Si swala la uchifu, kama angetaka uchifu, kama kweli anataka uchifu, huwa alipaswa apitie kwenye ukoo wa Abaramba wazungumze naye, halafu wapitishe, yaani ukoo wenyewe baraza lao lipitishe kwamba huyu ndiye tunamsimika. Lakini ninavyofahamu Mama Samia alipoitisha machifu wale waliokuwa tawala za machifu, David Baramba aliwakilisha pia wale wa Bugufi, lakini na wale yule Chifu Nsoro naye aliwakilisha pia kwa upande huo katika mkutano uliofanyika pale Mwanza Bujora. Pale lengo lake Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuwaunganisha na kuwataka waliokuwa kwenye tawala za machifu kushirikiana na wananchi katika masuala ya mila na desturi, yaani masuala yote yanayohusiana na mambo ya mila waingilie kati kwa ajili ya kutunza usalama. Na hilo swala muhimu ambalo lilifanyika. Na mimi natambua kwamba David Baramba ndiye sasa kutoka kwenye hiyo familia ya kichifu kwamba ndiye Baramba tuliye naye kwa sasa hivi kulingana na kikao alichokifanya. Sasa mwingine kutoka pembeni nafikiri sio sahihi, lakini kwa ujumla wake kama swala hili lipo la kumsimika, basi Kupitia kikao hiki likasitishwa ili amani iweze kutendeka na watu wakawa na amani.
Jina langu ni Jason Ibrahimu Mtegama, mzee katika baadhi ya wazee wa wilaya ya Ngara. Halieleweki ndani ya familia ya Ngara. Uchifu ulikuwa na asili zake. Mtu kama hukutoka katika asili yako kuzaliwa ndani ya familia ya kichifu tangu zamani, huwezi kuwepo kwenye uchifu wa wilaya hiyo.
Mimi naitwa Thompson Seyongwe, ni mmoja wa wazee ndani ya wilaya ya Ngara. Pamoja na uzee wangu, hili swala nilivyolipokea na nilivyolisikia, kweli sikupendezwa nalo. Sikupendezwa nalo kwa jinsi ambavyo Ruhoro, mheshimiwa, mimi ni natokana na ukoo wa Watasha. Ukoo wa Watasha ndio ukoo mtambuka ambao ulikuwa unasimika watawala wote kwenye nafasi zao, hasa hizo za kichifu na tawala nyingine zingine. Sasa Watasha tumefanya mkutano mkuu wa Watasha mwezi Desemba, ambao mimi na marehemu Simon Deonizi tuiratibu mkutano huo mpaka kufikia mafanikio. Lakini katika kufikia mafanikio tulikwenda kufanyia, kuna magumu yaliyopita huko katikati. Tulienda kufanyia mkutano wetu huo wa Watasha wote wa wilaya nzima. Lengo ilikuwa kuunganisha Watasha wote, kwa sababu kwa wametawanyika, hawafahamiani, hawafanyi nini, wangeweza kuoana hata mtasha kwa mtasha, mbele kwa mbele. Sasa tulipofanikiwa kwenda kufanya mkutano huo kwenye ukumbi wa Mheshimiwa mbunge kule Mbabwile, kwa kweli mimi kama founder wa zoezi hili sikupendezwa sana, kwa sababu kilichofanyika ilikuwa sio mkutano wa Watasha kama Watasha. Sehemu kubwa kulijaa siasa, na wakaja na watu ambao si wana ukoo wa Kitasha, akiwemo Mgata, huyu diwani wa mjini, akiwemo Mheshimiwa Mkiza, akiwepo Mheshimiwa Stafford, kwamba ndio watakuwa waratibu wa zoezi zima la uchaguzi. Sasa hata uchaguzi kama uchaguzi haukuenda kama inavyotakiwa. Hakuna mtu aliyepigiwa kura, bali mheshimiwa aliteua kwamba wewe na wewe na wewe nenda nje mjichague, mmoja awe mwenyekiti na mwingine awe katibu. Hawa jamaa ambao wako ukumbini tutakwenda kuwapa taarifa. Ikafanyika hivyo. Basi binafsi nikaomba Mungu anisaidie, anipe ujasiri, kwa sababu mkutano mzima wa watu zaidi ya 680 ulikuwa unaniangalia mimi. Basi kaendesha mkutano, Mungu jalia, ukaisha, tukafika hatua ya kutangaza walioteuliwa. Kwa sasa siwezi kusema kwamba walichaguliwa, walioteuliwa. Basi wakamtangaza bwana mmoja tu Mzee Morris, Mwalimu Morris, kwamba ndiye mwenyekiti na makamu wake mzee mmoja aitwa Mzee Mnyaru wa Bushubi, ambaye ndiye huyo huyo Mzee Mnyaru tumeona kwenye mitandao ya kijamii akitoa taarifa za Watasha, ambao Watasha hatukumtuma aende kuungana na koo zingine kutangaza na kusema atakuwa wa kwanza kuweka sahihi kwenye dokezo au kwenye cheti ambacho Atakuwa ameandaliwa Mheshimiwa Ruhoro kuwa chifu. Sisi kama Watasha, Mheshimiwa Ruhoro tulimpa nafasi ya kuwa mlezi wa Watasha. Mpaka kesho nitamtambua kwa hali hiyo. Lakini nina sita kabisa kusema kwamba nimtambue kuwa kama chifu. Sasa akisema ni chifu, machifu ni nafasi ambayo ni nafasi ambayo haina ukomo. Haina ukomo. Kwa hiyo je, akidai kupewa uchifu kwa nafasi yake ya ubunge, anataka awe mbunge wa milele? Hiyo kikatiba ni hapana. Kikatiba ni hapana. Mujibu ni miaka 5. Ukiweza kama umefanya vizuri, kama hivi anavyofanya vizuri kweli, miaka 5 mingine inaweza kuwa inamhusu yeye kama yeye, si tatizo. Washauri wake wanampotosha hata bila kufanya uchunguzi, utafiti. Je, ninakokwenda nitadumbukia au sitadumbukia? Hiyo sasa hawa washauri wake akina Mgata wanadhani wanakwenda wanampeleka pabaya. Mimi ningesema kwamba mheshimiwa mbunge afanye kazi ya kisiasa kama mbunge. Swala la chifu aachie familia ambayo ilijaliwa kupata uchifu ambao mpaka leo tunawatambua. Kwa hiyo ndugu zangu, kama Mtasha, mwanzilishi wa mahusiano mema ya Watasha wote wa wilaya nzima, tunasikitika sana kuona makamu mwenyekiti kwenda kutoa taarifa kwamba zimetoka kwa Watasha, hatuafiki. Na swala hilo mimi binafsi ningeomba serikali iingilie kati ya kuweza kusitisha zoezi la kusimikwa uchifu. Nasikia sisi ni Jumapili. Hii italeta taharuki ndani ya wilaya na itakwenda kuwa sehemu ya uvunjifu wa amani. Mungu atusaidie Wanangara. Asante.
Kwa majina naitwa Andrea Kaparazi Barungura, nazaliwa Kabalenzi katika kata ya Kanazi na tarafani Kanazi. Mimi vile vile ni mwenyekiti wa ukoo Abavumu ngazi ya wilaya. Nilisikia tangazo kwamba tarehe 8 kwamba wanatakiwa wenye viti na makatibu wa ukoo, lakini tarehe hiyo sikupata nafasi ya kuweza kufika kwenye mkutano huo. Lakini baada alijitokeza kijana mmoja akaniambia kwamba naenda kama mwakilishi, na alipofika pale nilijaribu kumuuliza, akasema tu kwamba amesikia tu kwamba mbunge wengine wenye viti wengine na makatibu wamemunga mkono kwamba tarehe 12 wanaenda kumsimika kama chifu wa koo zote za Ngara. Lakini Mungu ibariki, ikawa wazee wenzangu wanitambua kwamba ni mzee maarufu ndani ya wilaya, wakawa na mkutano ambao tunao leo. Nilipofika pale, kufika kwenye mkutano, uzuri kabisa nimekuta tu kwamba kuna ukoo wa Baramba, wao wameshatanguliza kwamba ni kitu hakiwezekani kwamba Mheshimiwa George Ruhoro awe ndiye chifu wa koo zote za wilaya ya Ngara.
Na mimi nikajipeleleza kwamba huyo kijana kama alifika akakubali kwamba naye atakuwa ni mmojawapo wa kwenda kumsimika yeye mheshimiwa mbunge kama ni chifu. Nikajiuliza nikaona amepotoka kama amekubali. Kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa ukoo na kamati zangu za ukoo hatujakaa nazo tukubaliane kwamba tunaweza kukubali kitu kama hicho. Sijaita mkutano mkuu wa ukoo wanikubalie kwamba naweza kuridhia hilo. Uone kwamba kama ingewezekana nikakubali hilo, kwamba naweza kuwa nimejiweka kwenye hali sio nzuri. Kama ikatokea wakakataa, kwa nini wewe umeridhia kufanya hilo bila sisi kuafiki? Uone kwamba itakuwa ni shida, itakuwa ni vita, itakuwa ni maelewano mabovu ndani ya ukoo wangu. Kwa hiyo mimi baada ya kukuta kwamba ukoo wa Baramba wamekataa hilo, na mimi naunga mkono kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kama na mimi ningekubali kwamba iwe hivyo nitakuwa nimejikomiti vibaya. Hivyo kwa sababu naelewa vizuri mtu wa makamo, uchifu ni kitu ambacho kinatokana na ukoo wenyewe, ambao akitoka chifu anaingia mwingine, akitoka chifu anaingia mwingine ndani ya ukoo huo. Chifu hatokani na ukoo mwingine tofauti na ile koo ambalo ni chimbuko lao kuweza kuwa ni viongozi wa kurithiana. Hivyo na mimi nakataa kabisa kwamba naunga mkono ukoo wa Baramba kwamba kitu kama hicho kikijitokeza kinaweza ikaleta mgao au mkanganyiko ndani ya wilaya yetu.
Majina yangu ni Zedek Ndabananie ya Masaka, ndilo jina maarufu. Ni mzee maarufu ndani ya wazee wilaya ya Ngara. Moja nililo nalo, utawala na uongozi, ninachokielewa ni vitu viwili tofauti. Baada ya kusikia au kupokea taarifa za juzi za mtoto wetu George Ndaisaba George Ruhoro kwa maana kwenda kusimikwa kama chifu wa Ngara, wazee tumepata shoku kubwa kubwa sana. Huyu mtoto tumemteua kama mbunge wetu Ngara, anataka kutania cheo cha uchifu ni kikubwa sana. Sisi tulipokea kwa masikitiko makubwa, lakini baada ya busara za wazee ambao tulikuwa pale au tulikuwepo kusikia taarifa hizi, tumekuta kwamba Ngara binafsi ninayoielewa tuna digrii 5. Digrii hizi 5, uwe umesoma hukusoma, kwa mkazi wa wilaya ya Ngara zimo, nitazitaja. Tuna chuki, fitina, majungu, unafiki na kuchochea vitu visivyo na thamani yoyote. Mtoto wetu kama ameridhia, ni katika kushinikizwa na wachochezi baadhi ya wapambe wake. Nitamke wazi kwamba Rwanda na Burundi,
Kabla hujaendelea, umezungumzia masuala ya uchochezi wanayomchochea. Ni wapi labda wachochezi ambao unaozungumzia?
nimesema kwamba kama atakuwa ameridhia na kitendo cha juzi watu waliomshinikiza kwamba awe chief,
Unahisi kwamba kuna watu wameshindikiza au ameamua mwenyewe?
yes, ni wachochezi.
Kwa nini unahisi hivyo?
Maana huyu mtoto ni mdogo sana, hajui maana uchifu ni nini, mdogo sana. Mimi mwenyewe nina miaka 76. Uchifu na uogopa. Kama wenzangu waliotangulia, uchifu una chimbuko sawa sawa na King George. Tuna King George wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi kuendelea, na hata Queen. Hatujamsikia King George amekuwa nani, ametoka kwa wa sita au wana.
Unahisi athari ni zipi pengine kama wanaomchochea kwamba awe chifu akafanikiwa kuwa chifu, athari zake ni zipi kwa jamii ya wilaya Ngara?
Yes. Cheo wachochezi ninaowasema ni pamoja na ule ukoo ulikuwa wa Watasha, lakini tunaposikia wengine waliingia si Watasha, walienda kuchochea, kumshinikiza tu.
Okay, nyinyi kama wazee wa wilaya Ngara mmeshirikishwa kwa kiasi gani mpaka hatua hiyo ya kuamua kwamba aende kuwa chifu? Je, mmeshirikishwa au hamkushirikishwa?
Hatujashirikishwa. Kama tungelishiriki.
Na taarifa mmezipata wapi kwamba anakwenda kusimikwa?
Taarifa zile ziko open kwa sababu zilikuwa katika kikao kilichoko wazi, si usiku, ni mchana. Chochote kinachotembea usiku ni adui. Na mimi ndio maana ninatamka kwamba Rwanda, Burundi au nchi yoyote ile utakayoiona ina bendera ya rangi nyekundu ni kiashiria cha kwamba tulipata uhuru kwa damu. Na hii ni kiashiria, hiki kitendo cha juzi kimetushtua roho wazee wa mji huu Ngara. Kutushtua ni kwamba tumeshtuka kwa sababu ni kiashiria moja wapo ya kutangaza vita ndani ya nchi. Rwanda na Burundi walianza nyumba hii, ikaingia ukoo, ikaingia tawi, ikaingia kijiji, ikaingia kata, leo ni kitaifa. Sasa inapokuwa namna hiyo, na ilianza hivyo, mtoto wetu hatutaki aingie katika hatari kama hizi. Nitakumbuka bungeni, bunge hili hili la kina Ruhoro, Ndugai aliwatangazia vijana wote akasema 85% ni vijana ndani ya bunge hili, naomba msije kama waheshimiwa, kwa sababu kuna waheshimiwa kama akina Kajamasaka tuliokuchagua. Leo wewe uende kujiita mheshimiwa, tumekuvalisha suti, bado unatuchokoza katika taratibu ambazo si ndani ya taratibu, sheria na kanuni za nchi hii. Nimeishi na Mwalimu Nyerere. Mwalimu alikuwa na busara na hekima. Taarifa tulizozipokea ni kwamba binafsi kama Kajamasaka au kama mzee maarufu wa taifa hili wilaya ya Ngara, ni kwamba wote waliokuwa pale nje ya ukoo ule kwenda kusapoti, kama Mwenyezi Mungu angelitusikiliza wilaya ya Ngara, warudishe mori, waombe radhi kabla ya hatari, maana wametutangazia hatari. Natamka haya nikiwa wazi, hatari iliyopo mbele yetu ni kiashiria cha uvunjifu wa amani ndani ya nchi hii, na hatujawahi kuwa na uvunjifu wa amani. Yapo mataifa hadi leo yanatamani amani ya Tanzania tuliyo nayo, na ndio maana bendera yetu ya Tanzania haina alama nyekundu. Tulijitawala katika amani. Mwalimu Nyerere ametuongoza, akafuata Mwinyi ametuongoza, na alitamka yeye mwenyewe, hata sasa anatamka, chochote kilicho ubaguzi, kinachoingia kwa njia ya ubaguzi, rangi, sura au chochote kile, au yeyote yule, ni mchawi. Kwa hali hii binafsi natamka Kama mwenyekiti wa ukoo Abasita wanaotoka kwa Biramba vya Baramba, kwamba kitendo na laani kitendo kilichotendeka cha kusema kwamba eti mtoto wetu awe chifu, na ikiwezekana labda mtoto wetu alikuwa katika harakati ya kutaka kujipatia kura zake za maana tunaelekea uchaguzi, na labda hilo Mungu atambariki ataendelea, lakini kitendo cha uchifu kifutiliwe mbali, na ikiwezekana kama kitaendelea, DC apate taarifa hizi. Ninatamka mbele yenu, akishapata taarifa hizi awe radhi, sisi tutakuwa mashahidi wa tukio hili. Mungu awajalie.
Kwa jina naitwa John Shimimana, mkazi wa Buhoro. Mimi ni mjumbe mwalikwa, nimealikwa na mzee Seyongwe, lakini baada ya kunipa taarifa jana kwamba kuna taarifa kwamba mheshimiwa mbunge anataka kusimikwa uchifu, na mimi nikamwambia hicho kitu hakiwezekani. Uchifu una njia zake, na chiefdoms za tangu zamani zina koo ambazo ziliandaliwa na wazee wa zamani. Basi mimi nikaona hicho kitu ni kigumu, lakini nikajaribu kuulizia, wakaniambia yeye aliombwa na koo baadhi, sio ukoo wangu haujamuomba, kwa sababu sisi ni Wanyachongera na Wanyachongera mwenyekiti wangu ananishirikisha kwa kila kitu. Nafikiri kama walikaa mahali yeye hakuhusishwa. Kwa hiyo ukoo wangu haujamuomba kuwa mlezi, na mimi huwa taarifa nikizipata sizunguki mtu, namuuliza mtu mwenyewe. Na leo asubuhi nimemuuliza mbunge, bahati mbaya alikuwa anakwenda kwenye kikao, kwa sababu alikuwa anasema ana swali la kujibu. Basi nikamwambia ukipata muda unipigie. Bahati nzuri niko njiani nakuja huku, kanipigia, nikasema ndo nakwenda kwenye kikao chenyewe. Akasema bwana, swala la uchifu ni uvumi tu, ila mimi niliombwa kuwa mlezi, sijakubali wala sijakataa, na sijawapa majibu hao walioniomba ulezi, yaani kuwa mlezi kwenye koo mbalimbali. Mi nasema ni koo mbalimbali ni kwa maana ya wale waliomuomba. Ukoo wangu Wanyachongere hatujamuomba sisi. Na mimi ni mshauri mkuu wa mwenyekiti wangu wa ukoo. Kwa hiyo hizo taarifa yeye hana. Kwa hiyo mimi nachosema, umeniambia niongee kwa ufupi, nachoelewa ni mpaka hapo, sina kingine.
Hebu tumalizie nini tamko lenu sasa la wazee?
Tamko la wazee.
Tamko la wazee kuhusiana na huu uchifu.
Tamko ni wazi kwamba uchifu hauombwi wala haupewi hivi hivi. Inabidi watu wote wakubaliane, lakini katika wilaya yetu uchifu bado upo, wakiurudisha bado upo, make bado wale waliokuwa kwenye uchifu huo hawajaisha, wapo. Kwa hiyo mimi ndizo komenti zangu, uchifu haupo Ngara, yani kama upo, upo kwenye ukoo fulani wa chifu na bado yupo.
Kwa jina mimi naitwa Perpetua Baramba, ni mtoto wa Chifu Baramba mwisho. Kwa kweli hili neno la kusema mbunge anataka asindikwe kama familia limetustua sana. Yaani inaonekana binadamu asatosheka. Una ubunge tayari, uchifu ushaondolewa, Mwaka 61 unataka kurudisha, kama sio kuleta mtafaruku wa wilaya ya Ngara nini? Tunaomba DC aingilie kati, asimamishe ili tuwe na amani Wanangara wote.
Mimi kama mwenyekiti wa ukoo wa Baramba natoa tamko rasmi baada ya mazungumzo na wazee wanaopatikana katika wilaya hii ya Ngara. Wazee wametoa maoni yao ya aina mbalimbali kuhusu swala hili la uchifu anaotafuta mheshimiwa wetu George Horo. Mimi kama mwenyekiti wa ukoo wa Baramba natoa tamko kwamba swala hili lisitishwe mara moja. Lakini pia tumeshaandika barua kwenda kwa mkuu wa wilaya, na haya ni mazungumzo yanayofuata nyuma ya barua. Tunamwomba mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mlinzi wa amani wa wilaya hii ya Ngara atusaidie kusitisha zoezi hilo lisifanyike, na wala hatupendi kulisikia tena. Na hili ndilo tamko langu rasmi kama mwenyekiti wa ukoo.